Come on, somebody deeper. Declare something over the day. In the mighty name of Jesus Christ. We declare this day shall be great. We declare the light of God. We declare the hand of the evil one cut off in the name of Jesus Christ. We shall profit, we shall excel in the mighty name of Jesus Christ. We wrestle principalities, we wrestle powers, rulers of darkness, they shall wickedness. We wrestle, we declare the day shall bring forth good tidings. We declare the blessing of the Lord. None of our blessings shall be delayed, none shall be withheld, none of it, Lord God, shall be diverted. In the name of Jesus Christ, I declare the day shall be great, shall bring forth good tidings. We influence every weather element. It shall work for favor. We command every weather element not to carry any spell of the enemy, to reject every spell of the evil one. In the name of Jesus Christ, and become the word of God, the word of success. We declare we shall profit. We declare none of the scheme of the enemy shall materialize today in the mighty name of Jesus Christ. We declare the rest of the week glorious. We declare this month be a month of new beginning, be a month of great things happening, be a man of miracles, be a man of miracles, signs and wonders, be a man of good news. In the name of Jesus Christ, wherever and whatever we engage to do, we shall prosper, we shall prosper, we shall excel. In the mighty name of Jesus Christ, I frustrate the schemes of the enemy. I declare no man shall be able to stand before us. I declare no sorcerer, no witch. I declare no power of hell shall stand our way. We declare we are more than conquerors. In our peace we shall prevail. We shall excel. None of our cry shall be diverted. None of our blessings shall be withheld. None of our contracts shall be delayed. We receive it by faith. We receive in the realm of the Spirit. It shall manifest in Jesus' mighty name. I command every door that need to open, to swing open. Doors of finance, doors of marriage, doors, God Almighty, of nations, doors of nations. We command them to open today. Thank you, Lord God, for focus shall be great. We pray men shall flock, not to be hindered by the enemy. We give you glory. We give you honor. We praise you, Almighty God. We exalt you, King of glory. You God, you never change. Amakata ya loka tapakataya. Okapaka ya dakota baka. Yokopa la lila lopa kata. Ya doka da bazoka la pa. Ya lape. We bind every power of the enemy. I bind every spirit that works contrary to your will. And we declare, Lord God, you are God, you never change. Whatever we be, we take dominion. We take charge. We give you glory. We give you honor. I declare expansion of the West. And this is area, Lord, according to your word. We declare abundance of the West in the name of Jesus Christ. We glorify your name. We praise you, Master. We honor you. We glorify your name. You are God, you never change. Oh, Master.
Your holy name, Yahweh be magnified. We glorify your holy name, Yahweh be magnified. Oh, we glorify,
Lord, let my word be a season of grace. We give you praise, we give you honor in Jesus' mighty name we pray. Amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen and amen. And God is able. 1, 2, 3, go. To make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Tumheshimu Bwana kwa baraka ya wazazi. Na kwa sababu ya jirani yako amefika, pigia Bwana makofi mazuri. Yeye ni wa maana, ni shujaa, unaenda mbali na utashughulika na chochote. Sema amen. Asante kwa pigia kwaya makofi mazuri. Hallelujah, glory to God. The best choir in the world. Wanaenda mbali sana. Sema amen. Na unaweza ukaketi. Unaweza ukaketi tushike neno la Bwana pamoja. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Master. I want to begin somewhere. I want to begin somewhere. Turudi pale First Corinthians chapter 4 verse 1. Let a man so consider us as servants of Christ, stewards of the mysteries of God. Moreover, it is required in stewardship that one be found faithful. Then verse what? Then verse 17. For this cause I have sent unto you Timotheus, who is my beloved son and faithful in the Lord, who shall bring you into remembrance of my ways, in which be in Christ, as I teach everywhere in every church. Then tusome Ruth chapter 1, verse 16 and 17. And Ruth said, Intreat me not to leave thee, or to return from following after thee. For whither thou goest, I will go, and where thou lodgest, I will lodge. Thy people shall be my people, thy God my God. Where thou diest, I will die, and where thou buried, I will be buried. The Lord do so to me, and so more if I ought not to, but death part thee and me. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Tumekuwa tukiongea kuhusu uaminifu ama kuwa mwaminifu, na maandiko yanasema kwamba kila mtu atuhesabu kuwa tu watumishi wa Kristo na kuwa mawakili wa siri za Bwana. Anasema lakini inahitajika kuwa wakili mtu awe mwaminifu. Na tukajua kwamba ule uaminifu uko na thawabu kubwa kwa maisha yako na maisha yangu. Na ningependa leo tuende mbali kidogo, sababu nitakuwa narudia hiyo verse, tuangalie the case of Ruth. Maandiko inasema Ruth akamwambia Naomi kwamba usiniambie, naye Ruth akasema usinisihi nikuache. Akamwambia nirejee nisikufuate wewe, maana wewe uendako nitaenda. Akamwambia usinisihi nikuache, kwa maana uendako nitaenda.
Mahali ni Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu. Mahali utakufa nitakufa hapo, na mahali utazikwa nitazikwa hapo. Huyu mama, maandiko inasema kwamba wakati kulikuwa kiangazi kwa ile njia yake mzee alienda kutafuta. In fact, maandiko yanaweza kusema wakati waamuzi walikuwa wanatawala, huo wakati waamuzi walikuwa wanatawala Israeli, na mtu alikuwa anafanya vile alikuwa anataka, hakukuwa na sheria. Na wakati kulikuwa kiangazi, huyu mzee akaenda na familia yake kutafuta chakula kwa nchi ya ugenini kwa Wamoabi. Alipoenda, maandiko yanatuambia baada ya muda mwingi mzee akafa na watoto wake wakafa wawili wakiwa na wake zao, na mama akabaki na wajane wawili akiwa mjane mmoja pia. Na maandiko yanasema akawaambia, rudini kwenu, kwa maana mimi narudi kwetu, mtapata waume wa. Na mmoja akakubali, lakini huyu mwingine akakawa mwaminifu, akamwambia, mimi usinibembeleze, usinisini kuache, kwa maana mahali utaenda nitaenda, mahali utazikwa nitazikwa. Mungu wako, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Tunaongelelea uaminifu ama kuwa mwaminifu. Huyu ni mtu ambaye ameazimia na amefanya uamuzi kwamba atakuwa mwaminifu, kuwe na jua kuwe na mvua, amefanya uamuzi kwamba atatembea na huyu mama. Amen. Kwa hivyo yule mwingine akapewa sababu, akariswa ni kwa haraka na akaona sababu. Huyu ambaye anasema sitakuacha, nitaenda na wewe mpaka kifo kitutenganishe, ni mtu ambaye ni Moabi, ni mtu ambaye si mcha Mungu, amenyunganika kwa njia ya ndoa kwa kabila ya Israeli ambao ni wacha Mungu. Huyu Moabi, ningependa kurusha nyuma, maandiko nasema wakati Luti alitolewa Sodoma na Gomora na bibi yake akafanyika nguzo la chumvi, mahali alienda kukaa, wasichana wake wawili wakalala na yeye wakapata watoto, na mmoja akawa na uzao huyu wa Moabi. Na sababu alikuwa mcha Mungu, Mungu anajua jinsi ya kuhifadhi wenye haki. Alisema watu kama hao wanafaa wauliwe. Lakini huyu Ruth ametokana na huo ukoo ambao unakaa kana kwamba umelaaniwa, lakini ameazimia kuwa mwaminifu, ameazimia kukaa kwa uaminifu na kwa yule ambaye ako na Mungu wa Israeli. Na mpaka mahali pengine Mungu akamwambia Musa, wale wa Moabi mkifika kwa ile nchi usipigane nao, hata usiwahi tamani nchi yao, kwa maana sitawahi kupea ushindi kwa uso. Hata kama ni kweli wako na wamepitia ama njia yao si nzuri, haipendezi mbele za Bwana, hata kama background yao ni mbaya, lakini Bwana anamwambia Musa, hata kama wanakaa hivyo, sababu ni wa wenye haki, usiwapigane nao, kwa maana sitawahi kupea ushindi kwa uso. Na maandiko yanatuambia huyu Ruth ambaye ametokana na hiyo background akasema nitakuwa mwaminifu. Na maandiko yanatuambia alipoenda, unajua the end story. Alitoka akiwa hana matumaini, alienda akiwa anaonekana amefika mwisho, hakuna mtu ajui nini kitatokea, lakini mwishowe tunamsoma Ruth kama ambaye ni one of the genealogy ya Yesu Kristo. Ni mmoja ambaye ameingia kwa ule uzao wa Mwokozi yetu Yesu Kristo. Yule ambaye alikuwa hafanani, yule ambaye anaonekana amefika mwisho, sababu ya uaminifu. Sikia, uaminifu utakuweka mahali ambapo hakuna kitu kingine itakuweka. Uaminifu utakupigania vita ambavyo huwezi ukapigana. Danieli, maandiko yanasema alikuwa mwaminifu, na sababu alikuwa mwaminifu, wakatafuta jinsi ya kumwekelea ikashindikana, isipokuwa kupitia Mungu wake. Na hata hiyo alipomwekelea pia akashinda na akapata hata promotion kubwa zaidi. Na wale ambao walikuwa wanaazimia kummaliza wakaisha wao. Sema amen. Revelation chapter 17. Maandiko yanasema hii verse 14. Maandiko yanasema hivi kwamba these will war with the Lamb, and the Lamb will overcome them, for he is the Lord of lords and King of Kings, and those who are with him are called, chosen and faithful. Maandiko inasema kwamba kuna wakati kutakuwa na vita, na ile vita itakuwa dhidi ya the beast ama mnyama. Na wao ukisoma hapo itakupea picha, anakuambia kuna the beast ambaye atatokea, ambaye atakuwa na pembe vita zote. Sema amen. Alafu anasema huyu mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo hatakuwa peke yake, atakuwa na mimi na wewe, atakuwa na watu ambao tunaelezewa hapo. Anasema atawashinda sababu ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana. Na namba 2 sababu anasema and those are with him, na wale ambao watakuwa na yeye mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo ni wale ambao wameitwa, number 1, wamechaguliwa, na namba 3 ni waaminifu. Kwa hivyo ushindi wale ambao watapata ni wale ambao wameitwa, wamechaguliwa na ni waaminifu. Nataka kutrace hii uaminifu kwamba zile vita ziko kiwango ya juu, kwamba pasipokuwa na waaminifu mtu anachujwa. Pengine kuna wale wameitwa lakini watakosa waaminifu, hawatapata portion. Lakini wale ambao wameitwa na Bwana, wale ambao wamechaguliwa na wale ambao ni waaminifu. Bwana sikia, Mungu anaweza akakuita, Mungu anaweza akakuchagua, lakini kuna dimension ya uaminifu ambao ni wewe. Kuna dimension ya kupunch yourself, kujitahidi. Maandiko inasema jitahidi, haisemi Roho wa Mungu atakutahidi. Haisemi Mungu atakutahidi, anakuambia jitahidi wewe mwenyewe. Ujionyeshe kuwa mwaminifu. Amen. Ujitahidi, ujionyeshe kuwa mwaminifu. Kwa maana uaminifu utakutendea ama utakupigania vita ambavyo hauwezi ukapigana. Utakuinua viwango ambavyo you don't qualify. Uaminifu ni measuring rod ya baraka za Bwana kwa maisha yako. Ni measuring rod ya yardstick ya mahali ambapo kile Bwana ameweka ndio standard. Sikia. Sikia hii. Mungu anaweza akachukua watu wawili, mmoja akamwinua zaidi na mwingine akawa ako chini, na wote akawaambia muendeni safari. Lakini kile ataangalia kwa yule ambaye amemuinua zaidi na kile ya yule mwingine ako low, ili wote awalipe sawasawa, ataangalia waaminifu. Je, huyu mwaminifu na hii kidogo amekuwa mwaminifu, ana qualify kubarikiwa zaidi. Huyu ako na kingi amekuwa mwaminifu, ana qualify kupokea nyingi. Lakini mmoja kama si mwaminifu, inamdisqualify hata kupata mengi. Maandiko inatuambia hivi kwamba Wakorintho wa kwanza sura 4 mstari wa 17, Paulo anaongea na kanisa akiambia kwamba hii kanisa ya Korintho, for this cause I have sent you Timotheo, nimewatumia kijana wangu ambaye ni pasta mdogo ambaye anaitwa Timotheo. Sema amen. Ingekuwa ni hapa papa angewaambia amewatumia mimi. Ambaye sikia anasema huyu Timotheo anasema who is my beloved son, who and faithful in the Lord, kwamba ni mwaminifu kwa Bwana. Kwa hivyo amemtumia mtu ambaye ni mwaminifu. Kwa hivyo kwa hii dunia kuna watu ambao ni waaminifu. Kuna watu ambao acha nikwambie jambo. Mtu akikutrust na kitu na akutume na ukuwa mwaminifu ufikishe, wakati mwingine atakutuma bila kung'ang'ana, si ni kweli? Lakini akikutuma, hiyo inanikumbusha nikiwa nafanya masters, kuna student alikuwa ananituma 80,000, enda unilipie school fees, na anangojea mtihani kesho. Anakuwa na imani na nikienda na hiyo pesa hatafanya, lakini ananiambia, anatumia 8K, enda unilipie hiyo, enda unilipie hiyo several. Lakini pengine siku moja, kwa mfano kama ningepotea na moja, next round hawezi akatumana, si ni kweli? Faithfulness, yani uaminifu. Maandiko inasema sababu ya uaminifu, hata yule Farao alikuwa ajui kile kilikuwa kinaendelea, sababu Yusufu alikuwa mwaminifu.
Alikuwa anajua tu kile iko kwa chakula. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mwaminifu, supervision zingine utaziona hata kazini. Yule ambaye mkubwa wako atakuachia ufanye vile unajua, na hata shughulika sababu uko mwaminifu. Sema amen. Kumbuka wakati maliza form 4, yule ambaye alikuwa ni mwajiri wangu, after some time aliachia funguo na akawa hata hashughuliki na chochote. Na mimi nikawa mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Hata wakati nilikuwa natoka hapo alikuwa hataki nitoke. Faithfulness itakupeleka na itakufungulia milango mingi sana ambayo hata hujui vile itafunguka. Sema amen. Mwanzo mwanzo huenda isikae. Mwanzo mwanzo huenda ukapitia maandiko. Timotheo anaambiwa hivi kwamba kama askari ambaye like a good soldier of Christ endure hardship, kwa maana mahali ambapo kwa mwaminifu kuna mambo ambayo yatatokea ambayo yanakaa ni kama magumu. Kuna mambo ambayo utapitia, kuna contract hautatoa kwa sababu kwa mwaminifu na utaikosa. Kuna mambo ambayo utakataa kufanya sababu kwa mwaminifu na itaonekana kama hiyo. Inakwambia kuna watu ambao kuna lugha kama kufisadiwa, waliongwa, walipewa ongo ili wasiandike kile Mungu alisema, lakini wengi walikataa. Kuna wengi hata waliuliwa sababu walikataa kuandika kile ambacho watu walihitaji, wakaandika the exact kile ambacho Mungu alikuwa amesema waandike. Na ndio maana tuko na Bible nzuri hapa tunasoma, sababu mtu alikataa kuwa corrupted. Pengine kama angekubali, ungekuwa unasoma vitu confused, inakuwa ikuletee chochote. Lakini Roho aliandika kile Mungu ambao aliweka ndani yao. Ndio maana kila wakati ukiongozwa na Roho, ukisoma maandiko itakupea maana. Hata mahali hujui, Roho ambaye ni mwanzilishi atakupea ufunuo. Sema amen. Faithfulness. Uaminifu unaenda beyond generations and generations. Kile ambacho unapanda, a seed of faithfulness, it affects generations to come in your life. Ya kwako na hata ambayo si ya kwako. Na ni impact kubwa. Kama watu ambao watakuja miaka 20, 30, 50 years, kuna kitu watajivunia sababu ulikuwa mwaminifu. Watajivunia kusema hii kanisa ni nzuri sababu waanzilishi wake walikuwa waaminifu. Itakuwa ni baraka kubwa sana. Watajivunia kwamba Nyali West is my place of worship, ninapenda uwepo wa Bwana huko sababu wewe ulijenga mpaka revival ikazalika. Itakuwa ni baraka kubwa kwa maisha yako. Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unisaidie nikawa mwaminifu kwa maisha yangu. Kwa chochote nifanyalo Bwana, nipe uaminifu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Oh, thank you Lord Jesus. M-Pesa 99 1070 ni paybill. Paybill, lipa na M-Pesa. Paybill, business number 99 1070. Account to A Nyali West. La. Kama uko na fungu lako la kumi tayarisha na special seed. Haya ni majira mazuri sana ya kwa wewe kupanda seed. Na pia fungu la kumi kila mara hakikisha mama kalamu. Hakikisha fungu lako la kumi liko kwa akaunti ya Bwana. Inua hiyo sadaka mbele za Bwana. Baba, asante kwa asubuhi ya leo. Bariki kila mmoja wetu, katembee kwa mbingu zilizofunguka siku ya leo Bwana, tukaone baraka zako. Uinuliwe na uhimidiwe, kwa maana mwema nimesikia na umetenda. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen.